Uzinduzi huo umefanyika mapema hii leo katika viwanja vya shule ya sekondari Kiwanja cha Ndege, ambapo uzinduzi huo tanguliwa na zoezi la usafi wa barabara na mitaro ya maji ya mvua kuanzia barabara ya Nam Hoteli hadi kufika katika viwanja vya shule hiyo. Baada ya zoezi hilo, Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule pamoja na wadau mbalimbali wa mazingira wamepanda miti shuleni hapo.
Na jambo hili lilianza miaka mingi sana, toka mwaka 1972 kule katika jiji la Stockholm nchini Sweden. Ndio hapa dunia sasa iliposema kwa mara ya kwanza baada ya changamoto ya kimazingira kuona kuna haja ya kufanya siku ya mazingira kila mwaka duniani. Kwa hiyo zoezi hili lilianza kule Stockholm nchini Sweden. Niwaombe wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, tuungane sote kwa pamoja katika siku hiyo ya kilele. Sherehe za mazingira mwaka huu tumefanya katika sura tofauti. Miaka yote tunakumbuka tunakutana katika kumbi mbalimbali, tunafanya shughuli za mazingira. Tukasema haitoshi. Tunaposema mazingira lazima twende uwandani kwenye mazingira wenyewe. Ndio maana mwaka huu mnaona hatujasema kwamba kutafanyika katika ukumbi. Mwaka huu ni cocktail style katika utunzaji wa mazingira. Tutasimama, tutafanya usafi, tutashughulika na usafi na upandaji wa miti upande wa mazingira. Na ndio maana siku ya kilele, siku hiyo ambayo tukiadhimisha tukiungana na wenzetu duniani, tutaifanya eneo la Makuru kwenda mpaka Chimwaga, na kama makamu wa rais atasimamia eneo hilo. Kikubwa ndugu zangu, naomba niwaambie, hatuna mbadala katika upande wa utunzaji wa mazingira. Lazima tutunze mazingira. Leo hii dunia kwa ujumla, athari ya mazingira imekuwa ni kubwa sana. Leo hii kila unakokwenda ukiangalia kiwango cha mvua kinachopishana pishana, hali imekuwa sio nzuri sana. Wataalamu wa hali ya hewa wanatuambia maeneo ambayo yalikuwa yanapata mvua mbili kwa mwaka, yani short rain season na long rain season, vuli na masika, maeneo hayo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameishukuru ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa kuendelea kushirikiana vizuri na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kutekeleza azma ya serikali ya kukijanisha Dodoma.
Kauli mbiu ya soma na mti. Hapa mwalimu alikuwa anasema pamoja na eneo dogo napanda miti, lakini shule zote za mkoa wa Dodoma tumejitahidi, kila shule inapanda miti, kila mwanafunzi anajua umuhimu wa miti. Aidha kama ni shule ndogo kama hii, maanake watatu watano watapewa mti mmoja. Wenye mazingira makubwa wanapewa mti mmoja, mwanafunzi mmoja. Tumetekeleza maelekezo ambayo mmeyatoa.
Siku ya Kimataifa ya Mazingira Duniani huadhimishwa kila ifikapo Juni 5 kila mwaka, ambapo siku hii ilianzia kuadhimishwa nchini Sweden baada ya kuona uharibifu wa mazingira unaendelea. Kwa hiyo ilitengwa siku maalum ili kuwakumbusha watu kutunza na kuyahifadhi mazingira. Mariam Kasawa, Dodoma.